Naitwa Cuthbert Sylvester Mlingwa au kwa jina la kisanii naitwa CLO. Pia ni msanii wa Godzilla ambaye kwenye nani lebo yake mpya inaitwa Zilla Inc.
Mm.
Umeona? Mi kwa taarifa au kwa ukaribu ambao nilikuwa nao Godzilla ni kama rafiki wa karibu sana, umeona?
Mm.
Na kama siku mbili hivi nilikuwa naye na yeye alikuwa anajisikia vibaya, unajua, alikuwa analalamika tumbo, alafu na hali yake haikuwa sawa.
Mm.
Ndipo akachukua uamuzi akaenda hapa jirani, kuna sehemu panaitwa Miko, ni dispensary kwa ajili ya kucheki matibabu. Akaenda akachekiwa vipimo, ikajulikana kwamba alikuwa na malaria na sukari ilishuka.
Mm.
Sukari ilikuwa iko juu sana na pressure ilishuka. Umeona, baada ya kupewa matibabu mpaka jana, kwa sababu alikuwa hali yake inaendelea vizuri, dispensary hapo akaenda kuchekiwa, ndo akakutwa na malaria na pressure na sukari ilikuwa imeshuka, imepanda.
Okay. Sukari na pressure ni vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua kwa muda.
Hatukujua, unajua sisi tunatembea, unajua kwa sisi wa Tanzania tunaga desturi kwenda kufanya check up, lakini hatukujua kama ana kisukari au na nini, kwa sababu tungejua pia sisi watoka karibu tungekuwa tunamshauri asitumie kama vinywaji, umeona, yeye alikuwa anatumia, ila hatukujua kabisa mpaka hii hali imemtokea kujisikia vibaya, ndio mwisho wa siku apoenda hospitali apochekiwa ndio akakuta ana matatizo kama hayo.
Mm. Nyumbani alikuwa anaishi na nani?
Nyumbani anaishi na mamake na mamake tu, dadake amepanga jirani, lakini home hapa anaishi na mamake na ndugu yake mmoja wa kike, yeah, kwa ajili ya mapumziko tu.
Okay.
Sasa baada ya kupumzika, mi sikuwasiliana naye tena, umeona, nikaja kupokea simu saa 9, naambiwa bwana Godzilla tunaye tena. Umeona, mi nikapigia simu marafiki wengine baadhi ambao walikuwa nao kwa karibu, kama kuna dokta mmoja anaitwa Ndiba ndio alikuwa anamchukua hivyo vipimo, akaniambia bwana, yeye ndugu yetu hatunaye tena. Akasema ndio hivyo, ni swala ambalo la kumshukuru Mungu pia kwa sababu kazi yake haina makosa, ila Zilla tunamkumbuka kwa mambo mengi sana, ucheshi wake, pia ni mtu ambaye anapenda kazi, alafu ni mtu ambaye anatamani kuona wenzake wanafika mbali.
Sawa.
Yeah, kwa ni mambo kama hayo pia.
Okay, yani dada yake labda.
Mara nyingi hata studio alikuwa anakuja mama yake kuja kutusalimia, kutujulia hali nini, kuja kutupa hamasa ya kumkumbuka Mungu. Ni mara nyingi huwa anakujaga mama yake, na sometimes chakula anakiletaga nani huyo ndugu yake dada yake.
Mm.
Ni mdogo wake, ni kama cousin.
Okay.
Ya ndo anakujaga, lakini jamaa sio mtu wa kupenda kula kwa sababu unajua yeye sio mtu wa kula kula sana. Labda kutokana na hiyo hali ilimpelekea mpaka a lose appetite kabisa, ni kwa sababu kwenye swala la kula jamaa alikuwa sidhani, yani alikuwa yuko weak sana kwenye kula.
Kwa hiyo ndo alikuwa ni mtu ambao anategemewa na mama yake.
Tulikuwa tuko kama watatu wanne hivi.
Mm.
Akija pale akitukuta studio na tuhamasa, bana fanyeni hichi, fanyeni hichi, fanyeni kile. Kwa sisi ni ndio watu wake wa karibu sana wa Godzilla.
Okay, shukran sana bro.
Asante bro.
Mm.
Exactly, nimefanya naye kazi kama tatu na ya mwisho ni tumefanya beats alafu akapita melody ambao mimi ndo akaniambia nenda kaandike, alafu then mimi nitakuja kufanya chorus. Lakini nimefanya naye ngoma mbili na hii ya mwisho hii ambayo tumefanya bado hajamaliza, yani alipita melody na beat ilikuwa iko tayari, ila nimefanya naye ngoma mbili, hii ya mwisho ndo bahati mbaya Mungu amemchukua. Kwa tumeshalia sana, lakini mwisho siku ni kumshukuru Mungu tu kwa kazi yake.
Okay, labda kipindi cha nyuma ashai kulalamika labda anaumwa.
Yeye unajua Godzilla hakuwa anaumwa in such kwamba alikuwa anaumwa. Ila hizi siku mbili tatu hizi za nyuma alikuwa analalamika tumbo linamuuma, tumbo linamsumbua, alafu pia hali yake haikuwa sawa. Ndo.